Mheshimiwa DC mwenyeji, mkuu wa wilaya ya Monduli, mwenyekiti wa halmashauri, viongozi wa chama, nimemwona katibu, waheshimiwa madiwani, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Ila maiki hapa ishike. Maiki ishike kwa ajili ya video.
Niwie radhi, nimepata changamoto, nimechelewa ibada, lakini naamini mmenisamehe. Nimesafiri kuja kushiriki ibada hii ya mzee wetu Mzee Lowassa, kwa sababu katika mambo ambayo huwezi kubadilisha ni pamoja na mzazi wako aliyekuzaa. Unaweza ukabadilisha kila kitu, ukabadilisha ukoo, ukabadilisha vitu vingi, lakini huwezi kubadilisha uzao. Na sisi kama vijana wa Monduli hatuwezi kubadilisha historia ya Mzee Lowassa katika malezi yake kwetu na jinsi tulivyo leo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hiyo historia ipo. Ukinikuta mimi leo ni mkuu wa wilaya, kama sio mzee alituibua huko kijijini, wala hakuna mtu ambaye angeniona. Na siku zote nasema hili ni ukweli usiopingika. Hakuna mwanasiasa wa Monduli leo anaweza akasema amesimama bila mkono wa Mzee Lowassa. Kwa hiyo tumekuja kuenzi heshima hiyo na tutaienzi siku zote. Lakini nina ujumbe mara mbili. Ujumbe wangu wa kwanza ni kwa familia. Na nimemwona mheshimiwa mbunge ambaye ni kijana, na kwa bahati mbaya wengi pia tumepoteza wazazi. Kwa hiyo familia zimebaki zikituangalia sisi. Na mimi naomba nikusomee kitabu cha Luka 22 mstari wa 32. Biblia inasema kuanzia ule mstari wa 31, na naomba uishike. Akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewatawanya apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nao utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Mstari huu wa 32. Mungu amekupa nafasi na Baba amekuachia boma, uimarike ili waimarishe na ndugu zako. Ukisimama vizuri, familia hii haitamkumbuka Mzee Lowassa. Lakini ukisimama vibaya, familia itamkumbuka mzee. Na hakuna namna tunaweza tukabadilisha wewe sio mtoto wa kwanza Mzee Lowassa. Kwa hiyo wote lazima wakutazame wewe kwanza. Amesema Mzee Kunei hapa, tutunze heshima ya Mzee Lowassa. Na heshima hiyo ili tuitunze lazima ianzie kwako. Watu wakikutazama wamuone Mzee Lowassa, kuanzia uso mpaka moyo. Pamoja na kwamba ni ngumu kumpata mtu mwenye moyo kama wa kwake, na sidhani kama kuna mtu anaweza kujilinganisha. Hauwezi kuwa kama Mzee Lowassa, lakini ukiamka ukilala, litunze jina lake, usilidhalilishe jina lake, usiliaibishe jina lake. Watu wamkumbuke Edward kupitia wewe. Nimekwambia hivyo kwa sababu na mimi najua maumivu nilionayo kwenye familia ya mzee wangu, napambana nayo. Bahati nzuri wewe umeachiwa boma dogo. Mimi baba yangu alikuwa na watoto 48. Wewe hawa wachache tu nadhani utawamudu vizuri sana. Na unapambana na watu ambao wengine ni wakorofi kweli kweli, lakini ndio ulio wa kwako. Hakuna namna unaweza kukwepa majukumu haya. Wengine mnagombana asubuhi, lakini jioni anakuambia kaka, baba, lazima usikilize. Alafu kesho asubuhi anakutukana. Sasa ukitaka kutoka mtoto wa kwanza basi unaweza kaamua, lakini wajibu huo hauwezi kukwepa. Ni wajibu wa kimungu, wa kiibada, lazima ufanye. Bila kujali alikujibu nini jana, alikuandika nini jana, alikusema nini jana. Mzee Lowassa alikuwa hana kisasi. Usibebe kisasi ya mtu yeyote. Ili siku ukipumzika na wewe tukukumbuke kwa wema aliyokuwa nao mzee wetu. Jambo langu la mwisho ni kwa wanasiasa wenzangu wa wilaya hii. Ni kweli tumepoteza wazee. Mzee wetu alikuwa na uwezo wa kutuita tutakaa hapa mpaka saa 8 na tukapatana.
Wazee wa sasa ni sisi. Kama Monduli hii itaparanganyika, itaparanganyika kwenye mikono yetu. Mzee aliilea na aliitunza. Na kwa sababu leo mko wengi, tuache majungu, tuache uchonganishi, tuache kuchafuana. Sisi tudadaiwa wilaya hii, tumekuwa tumepata nafasi, tujenge Monduli. Hata kama sisi tuna maslahi makubwa kiasi gani, heshima ya Monduli ni kubwa kuliko sisi sote. Tunavyotaka kufarakana, tukumbuke heshima ya wilaya hii ambayo imejengwa na wazee wetu kwa muda mrefu sana. Huo ndio wito wangu. Mkipenda kunisikia nisikie, lakini ninaamini sikuwahi kushiriki kuibomoa na sintashiriki kuibomoa. Nitakuwa kiunganishi, mpatanishi na kuweka maslahi mbele ya wilaya yetu. Watu wengi wanatazama sisi. Nasema haya kwa maumivu makubwa kwa sababu hatuna tena mtu wa kuunganisha kama alivyokuwa anatuunganisha mzee Lowassa. Wengi tumejaa ubinafsi, chuki, wivu na hila. Tujifunze kuacha. Mtu yeyote mwenye nafasi yake hapa amefanya nini kujenga wilaya hii? Kwa sababu najua leo mtakusanyika hapa ili nije niwaambie tutadaiwa heshima ya wilaya hii. Mheshimiwa mbunge, bahati mbaya wewe ndio mzee wa leo hapa. Waunganishe watu, waite wabaya na wema, ndio wa kwako, ndio mbunge wao. Kuna wengine huwapendi, lakini wewe ni mbunge wao. Kuna wengine hawakupendi, lakini wewe ndio mbunge. Sasa kwa jina la mbunge hakuna mtu mwingine anaweza akaita mkutano wa watu kama mbunge hapa isipokuwa wewe. Usipoita maana yake nafasi yako haitatumika. Tumia nafasi hiyo kwa sababu ya jina la mbunge, not otherwise. Na mimi niliwahi kuwa wengi nilikuwa nawaita wanakuja, lakini hawaniungi mkono, lakini walikuwa wanakuja. Kwa hiyo na wewe the same, waite, kaa nao, timiza wajibu wako, weka heshima hiyo. Mniwie nimetumia muda mwingi, lakini siwezi kupata nafasi nyingine ya kusema haya niliyosema leo, kwa sababu wakati mwingine wakita vikao vyao hawanialiki. Kwa hiyo nimeshasema, nimeona ndugu zetu wa Dar es Salaam, karibuni Monduli. Mungu awabariki sana.